Ama hutuba yetu ya leo tutaangalia ubora au utukufu wa huu mwezi wa Shaaban. Watukufu wa Kiislamu, leo tupo katika mwezi tano, mwezi wa Shaaban, mwezi ambao baada ya masiku machache Allah Subhanahu wa Ta'ala akituwafikisha tutaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Basi leo tutaangalia ubora au fadhila za huu mwezi wa Shaaban. Watukufu wa Kiislamu, dhakara Sheikhul Islam Taqiyuddin Imamu Sabki, ametaja Sheikhul Islam Taqiyuddin Imamu Sabki fi tafsirihi, katika tafsiri yake akasema, anna ihyaa lailata nisfi min Shaaban, hakika ya kukesha kusimama usiku katika nusu ya mwezi wa Shaaban, fadhila zinazopatikana kwa yule ambaye atakayechukua jukumu au maamuzi ya kukesha katika nusu ya mwezi wa Shaaban, Imamu Sabki Dini anasema kwanza, yukafiru dhunuba sana, anasamehewa madhambi ya mwaka mzima. Nani katika sisi, mimi na wewe, asiyokuwa na madhambi? Kwa hiyo Imamu anasema kukesha usiku, kusimama, ukaleta zikiri mbalimbali, ukaleta adiyati mbalimbali, ukaleta ibadati mbalimbali katika nusu ya mwezi wa Shaaban, basi fadhila zinazopatikana Allah Subhanahu wa Ta'ala anakusamehe madhambi ya mwaka mzima. Na akasema wa lailatul jumaa, na vile vile atakayeamua kukesha au kusimama usiku wa Ijumaa, akaamua mimi silali usiku, nitautumia kwa ajili ya kufanya ibadati mbalimbali, basi tukafiru dhunuba al-usbu'i, usiku ule utakuwa unafuta au unasababisha kusamehewa madhambi ya wiki nzima ambayo uliyotenda katika wiki ya mzima. Na akasema wa lailatul qadri, yule atakayechukua jukumu la kuitafuta Lailatul Qadri akawa analeta zikiri mbalimbali, anafanya ibadati mbalimbali, swala mbalimbali, tahalili mbalimbali, anasema tukafiru dhunuba al-umri kulla, atakayekesha usiku wa Lailatul Qadri, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamsamehe madhambi yake yote aliyofanya katika kipindi cha umri wake. Imamu Sabkidin anasema hizi ndio fadhila zinazopatikana. Watukufu wa Kiislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallama au Usama bin Zaid, hadithi iliyotoka kwa Usama bin Zaid. Usama bin Zaid ni nani? Nadhani shekhe yupo ndio nafasi yake atamuelezea. Usama bin Zaid anasema radhiyallahu anhuma qala qultu ya Rasulullah, alimuuliza Mtume ya Allah, kwa nini nimekuona wewe katika huu mwezi wa Shaabani ndio unafunga sana kuliko katika miezi mingine ambayo iliyopita? Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kuuliza swali hizo, faqala, akasema kwa kujibu, dhaka shahru tughfalu nasa fihi. Akasema Mtume, mwezi huo wa Shaabani ndio mwezi ambaye watu husamehewa madhambi yao, ma baina Rajab wa Ramadhani, mwezi ambao uliopo kati ya Rajab na Ramadhani. Mwezi gani? Kwa maana baina Rajab mfungo 10 na baina Ramadhani ndio huu mwezi wa Shaabani. Kwa hiyo Mtume akasema huu mwezi wa Shaabani mimi napenda kufunga sana, kwa sababu mwezi huu ndio mwezi ambao madhambi ya waja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwasamehe madhambi ya waja wake ambao waliyatenda. Si hivyo? Akaendelea kusema Mtume, wa huwa shahru turfa'u fihi al-a'malu ila rabbil alamin, huu mwezi wa Shaabani mnaouona ndio mwezi ambao matendo ya waja waliofanya ya kheri na shari yananyanyuliwa kupelekwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mtume akasema, fa ana uhibbu an yurfa wa an turfa amali wa ana saimu, basi mimi ninapenda zaidi yanyanyuliwe matendo yangu kupelekwa mbinguni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, yanikute hali ya kuwa mimi nimefunga funga. Ndio maana katika huu mwezi wa Shabani nakithirisha sana kufunga kuliko miezi mingine. Watukufu wa Kiislamu, ma'al asafi shadid, masikitiko makubwa yaliyopo, Sisi huu mwezi wa Shabani tunaotumia kinyume na vile alivyokuwa akitumia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwezi huu wa Shabani, kama kuna mtu sisi ambaye ana kimada chake, basi ndio anafanya maandalizi ya kukiaga kile kimada. Kama kuna mtu ana vilinge vyake vya kishaitani, basi ndio anapanga tarehe maalum mwezi huu kwa kufanya makungu au chuchio, ili mradi aweze kufunga vile vibanda vyake vya kishaitani. Mwezi huu kwa wale ambao wenye mabaa ndio wanafanya sherehe kubwa ili mradi wafunge yale mabaa, kwa sababu wanajua Ramadhani wale wanywaji wamekwenda likizo hawatowapata. Kwa hiyo Ramadhani watu ndio wanafanya kipindi cha kukarabati mabaa yao. Mwezi huu vile vile watu wengi ambao mahabisi ndio wanajiandaa kwenda kuvunja jungu, wanajiandaa kwenda kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuvunja jungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Mtume sallallahu alayhi wasallam ndiyo kiigizo chema. Kwa hiyo matendo yetu, mfumo mzima wa maisha ya mwanadamu inatakiwa tuutazame utaratibu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume katika mwezi huu alikuwa akikithirisha sana kufunga na akikithirisha sana kufanya ibadati mbalimbali. Kwa nini? Alisema kwamba mwezi huu ndio mwezi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala usamehe madhambi ya waja, na vile vile mwezi huu ndio yananyanyuliwa matendo ya wanadamu kupelekwa kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo na mimi napenda yachukuliwe matendo yangu nikikutikana mimi hali ya kuwa nipo katika saumu, nimefunga. Je, mimi na wewe tuulizane, tuna utaratibu huo? Nani katika sisi kashafunga au kakithirisha sana kufunga katika mwezi huu? Tena badala yake ndio tunajitahidi kula sana, tunasema Ramadhani hapa sasa hivi tutakaa na njaa, kwa hiyo bora tujitahidi tule sana. Watukufu wa Kiislamu, tukenda hivyo tunakwenda kinyume kabisa na mafundisho ya Uislamu, na kadhalika tunazikosa fadhila za huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kawaida yake au utaratibu yake amepangilia kwamba kuna nyakati hizo, nyakati ambazo ndio ngumu kabisa kwa mwanadamu, basi ukifanya jema moja tu Allah Subhanahu wa Ta'ala anakupa thawabu nyingi sana. Jema moja anaweza kukupa thawabu 100 au akakupa thawabu za kukusamehe mwaka mzima au milele mpaka unakufa. Leo kwa mfano swala ya asubuhi, Mtume sallallahu alaihi wasallam swala ambaye ngumu ni swala ya asubuhi. Kwa hiyo akasema yule ambaye atakayediriki kuswali swala ya asubuhi jamaa, basi huyo atapata fadhila sana, atapata fadhila nyingi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini leo kama nilivyosema, watu tumeadaika na European culture, yani tamaduni za kimagharibi. Tamaduni za kimagharibi. Juzi juzi hapa iliyopita kuna sikukuu imepita, tunasema Valentine Day. Yaani wanasema sikukuu ya wapendanao, sijui ndo maana yake kweli au wamepotosha, mimi siwezi kujua, maana yake sio msomi. Kwa hiyo katika tamaduni za kimagharibi mpaka sisi Waislamu tumegubikwa na tamaduni za kimagharibi. Mimi juzi nilipata kupita mitaa Sinza Sinza kama mara tatu mara nne, wallahi kwanza nilikuwa sijajua kama leo au kesho kuna jambo gani siku yake. Kila duka ninalopita nakuta wamevalisha ile midoli, yani nguo nyekundu nyekundu, afu vile vitopu vile. Yaani nguo nyingine hata kuzitazama tu unaona aibu, utakuta mdoli wamevalisha, kila duka ninalopita watu wamevalisha midoli afu ina rangi nyekundu. Bado sijaamka, baadaye ndio nikapata kusikia kwamba leo kutakuwa na sikukuu ya Valentine Day, ndio sikukuu ya wapenda nao. Basi wallahi nilipita sehemu moja nikakuta tayari ndio watu washajiandaa kwa ajili ya kusherehekea sikukuu. Yaani sehemu imepambwa kuanzia wahudumu wote wana nguo nyekundu, viti vina nguo nyekundu, meza zina nguo nyekundu, midoli, kila aina ya kifaa unachokuta pale kina nguo nyekundu huko Sinza. Watu tumehadaika na tamaduni za kimagharibi. Tena maal asafi shadidi, majambo hayo tunayafanya katika mwezi ambao mwezi wa Shaaban, mwezi ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikithirisha kufanya ibadati mbalimbali, alimradi kama vile kufunga na ibada nyingine, alimradi matendo yake yakinyanyuliwa kwenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, akutikane Mtume alikuwa akifanya matendo mema. Watukufu wa Kiislamu, tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie sisi tuwenye kufanya matendo mema. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na tamaduni za kimagharibi ambazo zinazokwenda kinyume kabisa na mafundisho sahihi ya Uislamu.